Endelea mstari wa 38 na kuendelea, Yesu alivyokwenda kwa Martha. Yaani yule Martha tunataka tulitatue tatizo la Martha. Martha hakuamini. Nataka na kanisa la leo hawajaamini. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba alivyokuwa anaenda anamweleza, lakini Martha akasema ya kwamba hapana, huyu mtu amekufa, ana siku 4 tayari ananuka, haitawezekana. Kwa hiyo tunashughulikia tatizo la Martha la kutokuamini. Haleluya. Kwa hiyo hakuamini, ndio shida. Nataka niseme na kanisa ya kwamba tunasikia, nataka usadiki ya kwamba kabla hujaona lazima uamini ya kwamba linatokea. Bwana Yesu asikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba alivyokuwa Martha na mashaka na wasiwasi, anaona kweli haiwezekani, hiki kitu kilishakufa muda mrefu, alishaoza, leo inakuwaje? Lakini ukiangalia Mariamu akasema ungewahi, labda ndugu yetu asingekufa. Lakini huyu dada akasema haiwezekani, nataka nikujenge katika imani. Yesu akasema ya kwamba amini tu utauona utukufu wa Mungu. Ni kuamini. Jambo nalotaka kusema iliyobeba ujumbe ni kuamini. Biblia imesema ya kwamba jambo lolote ile imani ni uhakika na jambo litarajalo usioliona, usiojua linatukia lini, lakini nataka nikutoe kwenye mashaka, wasiwasi. Tumekosa kuona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni ukuu wa Mungu, lakini leo hii tunahangaika, tunatapatapa, bado hujamuona Mungu. Jambo ni moja, unaamini kwa mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nataka nikuunganishe urafiki na Mungu kama Ibrahimu na Mungu walivyokuwa na urafiki. Alikuwa na urafiki wa kuamini. Aliambiwa toka katika nchi, nenda katika nchi ile. Yeye alichukua hatua ya kutoka na kwenda. Kwa sababu ya nini? Alimwamini Mungu na alikuwa na imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo hii naweza nikaambiwa mimi nitoke hapa, natafuta maandalio, natafuta maandalizi, natafuta wasindikizaji, naangalia kwa nini? Kwa sababu siamini na simwamini Mungu. Kwa hiyo nataka leo muamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tumwamini Mungu. Kuna mambo ambayo shetani ameweza kayazalisha, lakini nataka yafe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo yafe kwa jina la Yesu. Kuna mambo ya dunia ambayo yamekukamata, yamekushikilia, yaani yamekutoa katika imani. Kuamini na huna imani. Nataka leo mambo hayo yafe kwa jina la Yesu. Naamini ya kwamba mambo ya kibinadamu yamekushikilia kila hatua, yamekukamata kila hatua. Leo tunataka yafe kwa jina la Yesu. Mambo ya dunia ni mambo gani? Watu wanakuona unavyoomba, watu wanakuona unavyozunguka, watu wanakuona huna mwelekeo, wanakuona wanakudharau. Leo yafe kwa jina la Yesu. Tunataka tuone utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ni mengi ya dunia, tunataka kuyaua, tunataka yafe. Wale maadui zako waliokuwa wamekushikilia na kukukamata, leo tunataka tuwakamate kwa jina la Yesu. Naomba utoke huko kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo kweli tunazunguka, tunahangaika, lakini tunaona neno la leo Yesu alivyosema, akainua macho yake juu akasema, nakushukuru Baba, najua unanisikia hata leo, najua umenisikia, na mimi nainua macho yangu namwangalia Bwana, najua maombi ya leo na siku ya leo lazima utoke kwa jina la Yesu, lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Martha kuamini, waondoe jiwe hapa patakalika, eh?